Samson Charles yuko hewani, mzee wa ubwabwa, ambapo tutakuwa sote katika habari za kitaifa, Afrika Mashariki, kimataifa, michezo na burudani. Muda huu naozungumza nawe tuko live vile vile kupitia Facebook pamoja na YouTube kwa jina letu la East Africa TV. Hali kadhalika tufuatilie pale Instagram pamoja na X kwa jina hilo hilo la East Africa TV. Tunakwenda kuanza na habari za kitaifa tukianzia makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo wabunge wameitaka serikali kuongeza uwajibikaji, usimamizi wa sera na rasilimali sambamba na kuwainua wananchi kiuchumi kwa kutatua changamoto za miundombinu ya barabara, huduma za afya, umeme, kilimo, upatikanaji wa maji na sekta ya elimu. Mwanahabari wetu Lois Joseph ana taarifa zaidi kutoka bungeni Dodoma.
Akizungumza ndani ya bunge na nje ya viwanja vya bunge wakati wa kikao cha pili bunge la 13, wabunge hao wamesema wanahitaji serikali watatue changamoto za wananchi ili kuletea taifa maendeleo.
Sisi kama wawakilishi wa wananchi, wengi wetu tunaona kwamba serikali ingejikita sana pia katika kuboresha miundombinu ya barabara. Sisi kule vijijini wananchi wala uhitaji kuwahamasisha kufanya shughuli za kilimo, wameshahamasika, ndio shughuli yao wanaifanya miaka yote. Wanachotaka wao ni uhakika wa soko. Kwa hiyo kukiwa na soko la kutosha, utaona nao wameongeza uzalishaji. Kwa hiyo wananchi wanataka wakivuna viazi vyao wasipate usumbufu kwenye barabara namna ya kusafirisha. Lakini vile vile sheria zisimamie kwamba yale magunia yapimwe kwa kupitia mizani.
Mambo mazuri kuanzia barabara, elimu, afya na hata kilimo. Naamini wananchi wa jimbo la Ndanda ni wakulima, na ukisoma hotuba ya Mheshimiwa Rais amesema sisi wananchi wa jimbo la Ndanda tunakwenda kunufaika kwa miradi mikubwa ya skimu za umwagiliaji, mradi wa bilioni 43, mradi wa bilioni 46 na mradi wa bilioni 49. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha kwa wananchi wa jimbo la Ndanda.
Wenzetu wa TARURA wana miradi mikubwa ambayo haijakamilika. TANROADS wana miradi mikubwa ambayo haijakamilika. Mtawawezeshaje wananchi kiuchumi kama barabara hazijafunguka? Lakini madeni yaliyoko kule kwa wakandarasi, kuna makandarasi wana hali mbaya sasa hivi, wamekopa katika mabenki na kila mahala.
Katika hotuba yake Mheshimiwa Rais ametutoa vijana kutoka kwenye neno vumilieni, ametuweka kwenye neno shirikini, ametutoa kutoka kukaa pembeni tukisubiri mipango na mikakati ya serikali na kutuweka katikati ya sera na mipango ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili linaonyesha dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais akimaanisha vijana ndio walinzi, wajenzi na warithi wa taifa hili.
Kipindi cha maswali na majibu kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Sisi pale Katoro tumeunguliwa na majengo mengi sana, hata mara ya mwisho tumeunguliwa juzi juzi tu hapa, lakini tumeomba eneo tujenge kituo cha zimamoto. Wafanya biashara wa Katoro wako tayari kuchangia, mimi niko tayari kuchangia, lakini Mheshimiwa Waziri,
Hoja ya Mheshimiwa mbunge ni kupata eneo la ardhi kwa ajili ya kuweka kituo cha zimamoto. Wizara yetu ya mambo ya ndani ya nchi sio wizara yenye dhamana ya ardhi. Lakini pili, nimewahidi kuwa tuko tayari kumpa mashirikiano ya kushiriki pamoja kwenda kupata hilo eneo.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Lois Joseph wa EATV.
Tuelekee kwingineko ambapo wafungwa wanaotumikia kifungo mbadala kwa utaratibu wa parole wameiomba serikali kuwawezesha mitaji.